Ah, usinishike mimi, usinishike.
Amejam, amejam. Babe, acha hizo.
Leta simu. Leta simu.
Acha hizo, acha hizo, acha hizo.
Nataka simu.
Acha hizo. Hiyo roho.
Tumedate for only 2 months. Nilidhani hata you are different.
Two months ni a lot bwana. Kwani we
A lot aje?
What's up, what's up? It's your guy Brimal hapa hivi. It's yet another episode of Campus Vibes and leo tuko hapa tunafanya another loyalty test and tuko kwa streets, tunataka tu cleanse hizi streets. Tutoe uharibifu wote, watu wakuwe loyal huku nje. Kama uko loyal baki tu single. So tuko kwa streets hapa hivi, kuna couple fulani tusha spot na tunataka tuwajue, tujue ni aje. So unaitwa nani?
Naitwa Ivy.
Mi naitwa Brim.
So anaitwa Ivy na Brim. Mlipatana wapi?
Tulipatana kwa sherehe fulani hapo, nilikuwa nimeenda out na mabeshte zangu, girls night out. Hey.
Na wewe Brim?
So mi nilikuwa nimeenda kwa have fun. Nikamatch, nikaona an equal energy having fun pale. Nikasema hiyo fun pia lazima ni join.
Oh.
Ikakuwa hivyo.
So mlipatania kwa sherehe.
Yeah, definitely.
When was that?
Around 2 months ago. Siwezi kuwa sure na date sana.
So mlianza kudate immediately after hiyo sherehe?
Not immediately. Mi nilikuwa nampursue. Yeye obvious alikuwa anakataa kataa, ananiambia oh bado sijafika bei. So I don't know, muulize sijui ilifika wapi nikakuwa the right guy.
Ivy, ilifika wapi akakuwa the right guy?
Niliona tu like mbona namkata, like ni huyu ni sura ya kuonyesha kila mtu kwa dunia.
Si utafanya ajisikie sana.
Kweli anafaa kujisikia.
Kabisa.
Anafaa.
Anafaa.
Aya, sawa. So na niulize, mnaaminiana kabisa kabisa after dating for 2 months?
Penye tumefika sijaona any red flag.
Hakuna red flag. Yeah. So na niulize, mnaweza kuwa willing kufanya a loyalty test?
Ina depend kwanza ni gani.
Mna exchange tu simu, si unasema umejiaminia na umemwaminia?
Oh, kaa ni simu hiyo mi sina issue.
Hauna issue. Ni gani uko na issue?
Mimi? Hey, maybe uniambie ni prove love yangu in ways that I cannot. Hiyo naweza kuwa nayo issue mbaya sana. Kwa sababu utakuwa umeni cost my girl hapa.
Sawa, hatuwezi fika mpaka hapo. Tunataka kuangalia hizo simu. So unaweza nini? Unaweza toa weke password na yeye akuweke password yake.
Okay. Nimpatie.
Unafaa umpatie. So tunaanzia na messages tuone kama kuna anything fishy, alafu tuende WhatsApp.
Babe, nani anacall?
Beshte yangu.
Haya, tuingie kwa messages. So hapa hivi tunacheki tu ni M-Pesa, kwa Jahazi, Elvis, Harrison. Kwani unaongeanga tu na wanaume bro?
No, sasa those are my boys, unacheki?
Baby ma Dela ni nani?
Huyo ni dem anaitwa Baby. Hiyo ni real name yake.
Kuna mtu anaitwa Baby.
Yeah.
Anaitwa Baby surely.
Si unacheki kuna mademu anaitwa June, anaitwa kwanza unani anakucall? Uta receive?
Yangu.
Okay. Huyo tu ni dem anaitwa venye tu kuna dem anaitwa May, June. So ni dem anaitwa Baby.
Ai, sijaisikia.
Hivyo ndio, maybe hivyo ndio aliniambia.
Hebu acha tufungue text tuone kama kuna anything, si ndio? Siko fiti. So unajiaminia hakuna anything, si ndio?
Me I'm sure.
Haya, sawa tuangalie.
Uta receive hii, so receive tu.
Hapana.
So, tunacheki Baby Dylan hapa hivi.
Mbona mnatextiana na emoji za love?
Emoji za love.
Hizo tunafaa kutumia na wewe peke yako babe.
Lakini si unaona hapo ni za color black, si za red ka zangu na zako.
So, bora ni love.
Ni za color black.
So
As in zina, unajua hizo emoji ziko na meanings.
iko inamaanisha aje?
Acha tuangalie convo.
Si receive hii kwanza. No, kuna mtu hapa anamcall.
Ni best yangu.
Anaitwa nani?
Flavor.
Amemsave ka Flavor.
Naona Flavor hapa.
Si receive.
Si ni best yangu.
No, mbona hutaki ku receive?
Ni beshte yako?
Si ndio juu ni best yangu.
Ni dem ama boy?
Damn.
Oh.
Sawa, acha tuendelee na hii. Aha, hapa naona ukimwambia last week was good.
What?
Ngoja, nini last week was good?
No. Last week was good to me.
No ka reply na emoji za love, za
Eh,
Zilikuwa good.
red.
Last week was good kwangu. Yani I had a fantastic week. Unaona? Si ati it was good kwa sababu nilikuwa na yeye.
Mbona unamwambia last week was good?
You know, mna blow this whole thing out of proportion.
Inamhusu aje? Inamhusu aje?
Hmm?
Inamhusu aje?
Si ni my friend tu. She's a friend, tuli school pamoja, you know, ni neighbor.
Bro unatuchocha.
Babes unamjua?
Na unamsave baby, baby ma, na unamweka emoji za love.
Eh. Baby ma anaitwa baby.
So,
Hivyo ndo anapenda kuitwa.
Na ma pia unataka kutuambia ni jina yake bro?
No. Sasa unajua hapa hiyo nyi hamuielewi, mi naielewa kwa sababu ni mimi nimeisave.
juu ni simu yako na nimeona.
Lakini babe hujaiona akinicall.
Sijui labda huo mnakoliana zile time sioni.
Hapana.
Ah, ngoja.
Acha tuendelee kuona hapa juu tuone ni nini ingine iko. Ai bro, uko sure?
Ati, okay, I've had you babe.
What?
Ah, na ushamuita babe.
Seriously.
Angalia date ya hiyo text.
Mbona unamwitanga babe?
Angalia date ya hiyo text.
Jana jioni.
Jana.
Sasa tulikuwa tumemiss hiyo.
Hapana.
Walai.
Hapana.
Ah bro, rada.
Jana jioni.
Oh, nimekumbuka.
Babe, ni nini?
Eh.
Kuna my friend ilifaa text dem yake.
Hapana, hapana, acha kuchange story, acha kuchange story.
So akaniomba simu a text dem yake.
Acha kuchange story.
So nikampatia, I guess ndo alisave ndo a text WhatsApp na
Ah, acha kuchange story.
Bro, uko sure hizi si zile story za maboys?
gani hizo?
Hizo watu wakishikwa.
Mi niko na my one and only.
Hapana, usinishike.
No, receive hii. Ama ni receive.
Ah, mpatie a receive.
Receive.
Ametusumbua sana by then na tuna cast.
Receive tu bonga na yeye. What?
Hello.
Weka loudspeaker tusikie. Umesema ni dem?
Hello.
Hello.
Hello, ni aje baby girl?
Poa.
Ah, umekuaje?
Salama.
Haujakuwa ukipick call zangu by the phone.
Eh, niko busy.
Ah, ulifika poa lakini.
Eh.
Last night was lit, see, we shall do it again.
No, ai hapana. Huyu ni nani?
Ni beshte yangu, tulikuwa tumeenda na yeye place. Alikuwa amenipeleka mahali.
Ah, na si umetuambia ni dem. Na si ilikuwa flavor.
Na we jana usiku si uliniambia unaenda kuvisit your cousin. Ati mtoi wake ni msick.
Si ndio, si tulienda na huyo beshte yangu.
Wapi? Kuona cousin yako?
Mm.
Ai hapana, mbona anauliza kama last night was awesome?
Si juu he's caring. Si anataka tu kujua kaa nilifika mapema.
Ai hapana.
Na
Na hapa bado nikiangalia hizi matext pia zina go back.
so umeanza kuchange story.
Hapana, si kuchange aje.
Tunaongelea story yako.
Mi sina kuambia, huu umeniambia ni dem na ni boy.
Sasa maybe si wote wawili ni beshte yangu.
How can I trust you? How can I trust you yet hata huwezi niambia ukweli? Eh?
Sasa unataka nikwambie aje?
Si ungeniambia tu ni boy ni best yangu. Mi si nimekuambia huyu dem ni best yangu. Unaona?
Uko na zako, leta simu yako.
Hapana, no, haiwezi kuwa hivyo.
Leta simu yako. Mbona unataka kukaa na yangu na hutaki nione zako?
Hapana, chukua simu yako.
Leta simu yako.
Mi sina haja na simu yako.
Leta simu yako.
Babe, si come tubonge ama twende kwa keja tuongee.
Usinishike, usinishike tafadhali. Tafadhali leta simu yako.
Mi si niko open.
Leta simu.
Nishai kuficha anything?
Eh, sijui mimi tumedate for 2 months, nitakutrust aje?
No, lakini si mi pia amkam kwa sababu umepigiwa na boy ukiniambia ni dem.
Sa hiyo inahusu aje?
No, cheki babe.
Leta simu yako ka ule usinishike ka uleti simu uniambia, leta simu.
Come twende tubonge. Twende tubonge.
Hakuna kitu ya kuongea ka uleti simu uniambie uleti.
Sasa simu si, we are still together. Simu utaona, nataka ukam kwanza.
Leta simu, leta simu. Usinishike, leta simu.
Mi nakujua ukijam. Nakujua ukijam, babe nisikie.
Leta simu.
Mi nakujua ukijam.
Ni sawa unajua, nimejua unajua, leta simu.
Si twende tubonge.
Si bro unaweza mpea simu tu kwanza aone.
Usinishike, leta simu.
Cheki. Unajua mi niko na reason. Unajua hata anaweza ipiga chini. Mi namjua akijam.
Oh.
Leta simu.
No babe, mi nakujua ukijam.
Nimesema ule usinishike, leta simu.
Twende tubonge basi kwa keja.
Leta simu.
Twende tubonge kwa keja.
Tafadhali leta simu.
Please. Twende tubonge kwa keja.
Hakuna mambo na keja, leta simu yako.
Twende no.
Kama uleti useme uleti.
Nakupatia lakini si saa hii. Yaani nakupatia.
Mbona hutaki kuleta sahi?
Si tunaenda hivi tubonge. Babe.
Acha kunishika, leta simu. Mimi sitaki unishike, leta simu.
Sasa si nakwambia tu no, mi nikikupea unaweza hata ipasua.
Leta.
Unaona?
Sawa, najua si leta simu.
Amejam, amejam.
Usinishike mimi, usinishike.
Babe, acha hizo.
Leta simu. Leta simu.
Acha hizo, acha hizo, acha hizo.
Nataka simu.
Acha hizo.
So uleti.
Unacheki tuko in public.
Uleti.
Twende tubonge. Nakupea lakini si sahi. Nataka twende tubonge kwanza.
Tafadhali leta simu.
Please.
Mbona hutaki kuleta? Nini umeficha hapo?
Juu unaweza si hapana, si text moja, si text moja.
Juu nimeona tu hiyo text moja. Labda kuna Sikia, si hey.
Huyo boy ni nani? Huyo boy ni nani? Huyo boy ni nani?
Ni beshte yangu, leta simu.
Ni beshte yako nini? Ni beshte yako nini? Beshte anaweza kupigia na kuuliza babe ulifika safe.
Unaleta ama uleti? So uleti.
Si ati sileti, nakupatia lakini sasa inataka tubonge reasonably, unaona?
Eh.
Tukue reasonable.
Si ndio sasa ulete na mimi tuongee vizuri. Leta simu.
Sasa tuko in public, unacheki ndio hawa wasee wanatu interview.
So uleti, so uleti.
Hatuwezi si ati sileti, nakupatia lakini tukifika kwa keja. Ama aje babe?
La.
Babe, usikuwe hivyo, usikuwe hivyo.
Sikiza.
Usikuwe na hiyo roho.
Tumedate for only 2 months. Nilidhani hata you are different.
2 months ni a lot bwana. Kwani we
A lot aje? Hata siwezi kutrust. Juu hata uleti simu ya kaa bado mnaongea na ex wako nini?
ai,
Surely.
2 months ni a lot, unaona?
A lot kwako.
A lot juu mimi nakupenda, unaona?
Sikia.
Mi I love you.
So uleti.
Siwezi kucheat. Unaona? So babe, mimi nakujua ukijam.
Usinishike, usinishike tafadhali, usinishike.
Sikia, usikuwe na hiyo roho, usikuwe na hiyo roho.
Tafadhali usinishike.
Sasa tuko in public, usikose scene.
Sawa. Sawa so.
Unajua mimi namuelewa, unacheki mimi namuelewa, unaona? Hivi ndio anakuwa akijamu. Unaona?
Lakini bro, ungempea tu simu history ishe.
Tafadhali usinishike.
Sasa unajua nikimpatia inaweza go out of proportion, unaona? Na tuko in public. Nataka tufike kejani tubonge. Ama aje babe?
Hapana, leta simu.
Si ndio?
Leta simu.
Mimi nakuvali. Unaona?
Leta simu.
Ai, si hata unajua wewe ndo my queen.
Fuck, leta simu.
Hapana, si ati sikataki kukupatia.
Sikia, mbona hutaki tusome text zako?
Ai, unajua wewe unielewi.
Mbona hutaki tusome text?
So, cheki, unajua mimi nikianza kuwa mreal hapa, pia wewe nitakuwa nakuchomea in public na mimi sitaki hivyo.
Leta, si ukue.
Wewe ni nani?
Ni best yangu, utampigia tena muongee.
Ama unataka tu call kazini yako?
Utaongea na yeye. Ongea na yeye. Leta simu.
Hapana, si hata hivyo. Unataka tu call kazini yako?
Leta simu, nishakupea yangu, leta.
Hapana, mimi sasa siwezi kupatia simu yangu saa hii kwanza.
So uleti, so uleti.
Wacha nikuwekee hii yako.
Leta. Usinishike. Usinishike.
So guys, mmesikia venye kumeenda hapo. Sijui kama tumeharibu ndoa ya watu. So huku nje ni kubaya. Mmecheki venye streets ziko. So next tunakuja street maybe kwenye huko. Tutakupata pia wewe kama kuna issue hapo mbele tutakupata. And tunakuja kusafisha hizo streets. And so on our next episode tutabrief venye hiyo relationship ilienda, maybe tuta catch up, maybe ilikuwa misunderstanding, we don't know. We'll brief you. And subscribe, comment, share. Tupatane kwa our next video.